Biblia nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio. Hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia neno takatifu, nuru yake itaniongoza. Sheria na ahadi na upendo, mpaka mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi. Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia neno takatifu.
Nataka niweze kuwasalimia asubuhi ya leo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi, pamoja na rehema zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawakaribisha leo asubuhi tena kwenye mafundisho kama ilivyo ada na desturi ya sehemu hizi katika studio yetu hii ya Bibilia Nuru ya Dunia. Hapa hatuongelei mambo ya siasa, lakini hapa tuko na mambo ya siasa ya maneno ya Mungu. Yaani tunakosoa mafundisho ya uongo yanayoendelea duniani, na vile vile tunafundisha mafundisho ya kweli yanayohitajika ulimwengu ujue. Na wakati ambapo tunapofanya kazi hii, tunajua ya kwamba shetani hafurahii, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya giza katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo kama wewe unapenda maneno ya Mungu, hapa ndipo mahali pa kusikiliza. Maana hapa tunachunguza maneno yaliyo ndani ya vitabu vyote na tunaangalia kile ambacho ni cha kweli na kile ambacho ni cha uongo tunakisema hadharani. Kwa mfano leo masaa ya mchana kuanzia saa 5 tutakuwa na mada ya kwamba utume wa Muhammadi una dosari. Utume wa Muhammadi una dosari. Wacha tujadili haya maswala kwa sababu wengi hawajadili, wamenyamaza, lakini wana la kusema, lakini hawataki kusema, maana wengine wanaogopa na wengine wanakosa kusema kwa sababu ya kusikia aibu. Lakini maneno ya Mungu si ya kusikilia aibu. Maneno ya Mungu, unaposikia aibu kumwambia mwenzako ya kwamba amepotea katika mafundisho ya Mungu, wewe ni adui mkubwa sana kwa huyo mtu. Kwa sababu ni vizuri uambie mtu makosa yake ili ajue makosa yake. Kama atakubali kurekebisha, utakuwa umeokoa yeye, na kama hatakubali kurekebisha, utakuwa umenawa makosa yenye ingekuja kwako. Kwa hivyo ndivyo tumeona ni vizuri tuweze kuwa hapa, tuna studio, tutakuwa na mafundisho kadhaa wa kadhaa, na kila tunapofundisha lazima tuweze kuweka hoja zenye msingi ambazo zinaweza zikaingia kwenye akili ya msikilizaji. Leo tunazungumzia kuhusu Biblia, maana Biblia ni kitabu ambacho watu wengine hawajaweza kukijua wala hawajaweza kukielewa. Sana sana ndugu zetu Waislamu na wale ambao sio Wakristo. Kuna watu ambao wamezaliwa katika imani ya Kikristo, baadaye wakanyakuliwa na dini za Kiafrika. Wanaamini ya kwamba Biblia ni kitabu kilicholetwa na wazungu. Wanasema Biblia ililetwa na wazungu, wakaja wakatukoloni, wakaja wakatufanya kuwa mateka wao. Na kwa sababu ililetwa na wazungu, sasa wamefika mahali ambapo wameikataa Biblia, wakisema ya kwamba hicho ni kitabu ambacho kimeandikwa na wanadamu, sio kitabu ambacho kina mwongozo wa Mungu. Lakini leo tutaweza kuweka wazi ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu na ndicho nuru ya ulimwengu. Ulimwengu ukikataa Biblia, lazima giza itaingia ulimwenguni. Wacha tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, masaa haya ya asubuhi tunakushukuru sana kwa sababu ya afya ambayo umetukirimia. Ingawa kuna magonjwa ambayo yanaambukizanwa, yanaua watu wengi, lakini sisi Bwana umetulinda na umetuhifadhi. Si kwa sababu ya uzuri wetu kuliko wale ambao wameambukizwa na wale wamekufa na wale ambao wamepitia katika hali ngumu ngumu za kimaisha, lakini umetuhurumia na ukaona ni vizuri tuweze kusikiliza neno lako kwa sababu umetupea nafasi ingine ya kuishi. Ninawaombea wasikilizaji ambao wataweza kusikiliza somo hili, Roho wako Mtakatifu aweze kututembelea sisi zote ili tuweze kuelewa na maandiko. Jina lako liweze kutukuzwa, maana utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Nataka leo niweze kuzungumzia kuhusu neno hili la Biblia, na baada ya kulizungumzia masaa ya saa 5 tutazungumzia utume wa Muhammadi. Utume wa Muhammadi, alipataje utume? Aliupata wapi? Nani kampa utume? Vitabu vinasemaje? Ukiangalia hapa kuna vitabu ambavyo vitatoa ushahidi kuhusu utume wa Muhammadi. Nani kamtuma? Alitumiwa wapi? Ni Mungu aliyemtuma Muhammadi ama alijituma mwenyewe? Hayo yatakuwa ni masaa ya saa 5 ndiyo tutafanya mada hiyo. Lakini kwa saa hii tutakuwa wenye kufanya mada inaitwa Biblia ndio nuru ya ulimwengu. Kwanza kabisa kitabu ambacho ni kitabu cha kipekee ambacho kinazungumza mambo ambayo yanaingia kwenye akili ya msikilizaji na msomaji ni Biblia na Biblia pekee. Na Biblia ndani yake kuna habari njema, kuna good news. Kwa Biblia kuna habari njema, kuna good news. Na good news ambayo iko ndani ya Biblia ni ya kwamba kuna uzao ama kuna mzao ambaye tunaweza kusema ni tumaini la vizazi vyote, na amekuwa ametabiriwa tangu kuanzia mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam. Alimtegemea yule ambaye anaweza kurudisha uhusiano wa mbingu na wanadamu duniani. Na wanadamu wote ambao wamepita katika ulimwengu, hakuna mwanadamu aliyeweza kurudisha uhusiano wa Mungu na wanadamu uliopotea.
Kwa sababu wengi wamekuwa wakitenda dhambi, kwa hivyo hawangeweza kurudisha uhusiano wa Mungu na wanadamu uliopotea pale Eden, wakati anafanya dhambi kama iliyofanywa kule Eden. Hivyo yule ambaye angeweza kurudisha uhusiano uliopotea angekuwa ni mtoto ama ni mwanadamu ambaye ana asili ambaye ni tofauti sana na wengine. Kwa hivyo kupitia kwa Yesu Yashua ambaye tunamsoma ndani ya Biblia, huyu ndiye aliyeweza kurudisha uhusiano kwa ajili ya kujitoa, akafa msalabani, na alipokuwa pale msalabani akasema yote yamekwisha. Kwa hivyo sasa hivi tunapoongea, hakuna mwanadamu awe Muislamu, awe Muhindi, awe Baniani, awe Hare Krishna, hakuna mwanadamu aliye na deni ambaye anadaiwa. Deni yenye ilikuwa inadaiwa ililipwa pale msalabani. Kwa hivyo Yesu alipokufa msalabani hakukufa kwa sababu ya Wakristo peke yao, bali alikufa kwa sababu ya wenye dhambi, dhambi ambayo ilitangulia. Na Biblia inasema ya kwamba kwa kuasi kwake mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na kwa kutii kwa mtu mmoja haki imepatikana. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu Biblia, iko na hiyo habari njema, ina good news. Hiyo ndio habari njema iliyo ndani ya Biblia. Sasa hiki kitabu kinachoitwa Biblia ni kitabu kimoja. Ukiangalia hivi ni kitabu kimoja. Hii ni Bible ambaye ni kitabu kimoja tu ukiangalia. Lakini ndani ya kitabu hiki tunapofungua ndani tunapata vitabu. Tunapata vitabu ambavyo vimeandikwa na wanadamu tofauti tofauti. Kwa hivyo kama unaamini ya kwamba kuna Mungu, huyo Mungu anatumia wanadamu, ananena nao, nao wanaandika. Kwa hivyo tuna vitabu ambavyo vimeandikwa na wanadamu ambao Mungu aliwachagua, kwa jina lingine wakaitwa manabii. Kwa hivyo manabii ni mdomo wa Mungu. Yaani Mungu anapoongea anapitia kwenye manabii. Kuna kitabu hapa nataka nisome, kinaitwa kitabu cha Waibrania. Waibrania 1 mstari wake ni wa kwanza, anasema hivi: Mungu ambaye alisema. Kwa hivyo Mungu alisema nasi kupitia kwa manabii. Alisema na mababa zetu kupitia kwa manabii. Hivyo manabii tuna vitabu vyao. Kwa hivyo kutoka hapa kwenye kitabu cha Mwanzo tunasoma vitabu. Tunasoma vitabu ambavyo vinaitwa vitabu vya Musa. Maana Musa aliongea na Mungu. Na sasa hivi tunajua ya kwamba Mungu aliongea na Musa, maana tunasoma Biblia. Biblia ndiyo inaweza ikatuambia kuhusu habari za Musa. Na Biblia imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna vitabu za Agano la Kale na kuna damu ya Agano la Kale, na kuna vitabu za Agano Jipya na kuna damu ya Agano Jipya. Tunaposema Agano la Kale, tunaposema vitabu vya Agano la Kale, maana Agano la Kale si vitabu, lakini kuna vitabu za Agano la Kale. Tunaposema vitabu za Agano la Kale, tunaanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Hizo ni vitabu zinaitwa vitabu za Agano la Kale.
Na katika vitabu za Agano Jipya tunaanzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Na tunapozungumzia kuhusu damu ya Agano la Kale, tunazungumzia damu ambayo ilikuwa inamwagwa pale hekaluni. Maana katika hekalu la Agano la Kale kulikuwa na hekalu ambalo lilijengwa. Mungu alimuonyesha Musa mbinguni, akamuonyesha hekalu liko mbinguni, akamwambia utajenga hekalu kama hili ambalo nimekuonyesha. Na hekalu hii ilikuwa na sehemu ambayo kuhani mkuu alikuwa anaingia peke yake, na alikuwa anaingia na damu, alikuwa anaingia na damu, na mdhambi alikuwa anamwendea kuhani kama ametenda dhambi, akiwa amebeba mwana kondoo, akiwa amebeba mwana kondoo. Wakati atakapofika kwenye kuhani, mdhambi anaweka mikono yake juu ya yule mwana kondoo, na yule mwana kondoo anakufa badala yake. Kwa hivyo dhambi huua, kuanzia kitabu cha Mwanzo. Maana Biblia inasema Mungu alipomuweka Adamu na mkewe katika shamba la Edeni, aliwaagiza akawaambia wasije wakala mti wa matunda uliokuwa katikati mwa Edeni. Wakati watakapokula watakufa. Kwa hivyo mshahara wa dhambi, kama vile Biblia inasema katika Warumi 6 mstari wa 23, ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti na karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Kwa hivyo katika Agano la Kale wenye dhambi waliokolewa na damu ya mwana kondoo, na damu ya mwana kondoo. Yaani mtu anachukua mwana kondoo asiye na hila, alafu anakufa kwa niaba yake. Lakini sasa kwa nini leo hatubebi wanakondoo kupeleka kwa wachungaji? Kwa nini leo hatubebi wanakondoo kupeleka kwa makuhani? Na kwa nini leo hatuna hekalu kama ile ambaye walikuwa wanaenda? Ni kwa sababu habari njema ambaye tuko nayo katika Agano Jipya, katika Agano Jipya, katika Agano Jipya tuko na damu ya Yesu aliyefananishwa na mwana kondoo. Ndio unasoma kitabu cha Yohana 1:29, unapata wakati Yohana Mbatizaji alipomuona Yesu, alikuwa amesema ya kwamba kuna yule ambaye ametangulia, alikuwa mbele yangu na atakuja nyuma yangu, ya kwamba nasifai kuguza kamba za kiatu cha miguu yake, akiwa anamzungumzia Yesu. Wakati Yesu alipokuja, Yohana akamuona, alisema tazama. Aliwaambia, wakati watu wengine walikuwa wanakuja kwa Yohana, wenye dhambi walipokuja, aliwaambia enyi wazao wa nyoka. Lakini wakati Yesu alipokuja, alimjua, alimtabua, akawaambia watu, tazameni mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo katika Agano Jipya tuna damu ya Yesu. Kwa hivyo kuna agano na kuna damu ya Yesu ambaye ndiyo damu ya Agano Jipya. Na kuna agano lile ambalo ni agano mzee, linapatikana kwenye vitabu za Agano la Kale, ambalo hilo agano lilikuwa linanyunyiziwa damu ya wana-kondoo. Kwa hivyo tunapoanzia kitabu cha Agano la Kale, tunasoma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kinasema hivi. Wanasema mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu katika taifa la kale, ambapo tunaposoma kitabu cha Mwanzo kinasema ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Musa, kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo, kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Mwanzo, yule aliyeandika kitabu cha Mwanzo si mwingine bali ni Musa.
Na Musa hajaweza kuandika vitabu vyote vitano, lakini habari zake zimeandikwa na wengine. Kwa hivyo Biblia haijaandikwa na watu ambao waliokotwa okotwa sokoni, bali Biblia imeandikwa na manabii ambao Mungu aliwachagua. Kwa hivyo hapa tuko na Musa, tuko na akina Ezra, tuko na akina Nehemia, tuko na akina Yeremia, tuko na akina Ezekieli, tuko na akina Isaya, na tuko na waandishi wengi kama akina Habakuku, akina Amosi, akina Hosea. Hawa ni manabii ambao Mungu aliwachagua. Na hivyo tunaposema tuko na kitabu cha Mungu hatudanganyi. Tunasema tuko na kitabu cha Mungu kwa sababu vitabu za manabii ambao Mungu aliwatuma hapa duniani tuko nazo, tunasoma. Ukitaka kujua habari za nabii Isaya na kile ambacho nabii Isaya alichokifanya, ninaona wakati mwingine ndugu zetu Waislamu wanapohubiri, nasikia wanatoa kitabu cha Luka 4:16 ya kwamba Yesu aliingia sinagogi na akapewa kitabu cha Isaya. Kwa hivyo Waislamu wanakubali kuna kitabu cha Isaya, maana hawawezi kukubali Yesu aliingia sinagogi na wakatae kitabu alichokisoma. Lazima wakubali aliingia sinagogi na kitabu alichokisoma kweli kiko. Lakini sasa ukienda kwa msikiti, sasa ukiingia kwa msikiti uwaulize Waislamu kitabu cha Isaya, hawana. Maana ndani ya Qur'ani hakuna kitabu cha Isaya, ndani ya Qur'ani hakuna kitabu cha Yeremia, ndani ya Qur'ani hakuna kitabu cha Danieli. Lakini Biblia ni neno linalosema mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja. Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Na ninapoangalia hapa ndani ya Biblia sijaona kitabu ambacho si cha mtumishi wa Mungu. Tunasoma katika Biblia tunaona vitabu za manabii. Mungu aliwaambia andika, andika, andika. Kwa hivyo leo tuna Biblia kwa sababu vitabu ziliandikwa. Sasa ni kitu gani kilisababisha Biblia iandikwe ama vitabu za Mungu ziandikwe? Naomba niweze kusoma katika kitabu cha Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Hii ndiyo maana ninakwambia ya kwamba Biblia ndiyo nuru ya ulimwengu. Jambo ambalo unahitaji kujua kuhusu Mungu, nataka nikwambie mpendwa, hakuna kitabu kingine kina majibu ya maswali yako, hata kama utakataa, lakini ninataka nikwambie ufanye research. Hakuna kitabu ambacho kina majibu ya kile ambacho wanadamu wanajiuliza kwa sasa kama sio Biblia peke yake. Maana ukiangalia Biblia inakuelezea habari za kizazi cha Adamu, na Biblia inakuambia Adamu aliishi miaka ngapi duniani, na alipoishi miaka hiyo alizaa watoto wangapi. Biblia inasema ya kwamba alizaa Kaini na Abeli, na baada ya Abeli kuuawa na Kaini alizaa mtoto mwingine anaitwa Shethi. Shethi akamzaa Enoshi, na baada ya kuzaliwa hawa wana alizaa wana wengine wa kike na wa kiume. Kwa hivyo tunaposoma habari za Adamu, kitabu ambacho kinaweza kukuridhisha kuhusu habari za Adamu ni Biblia tu. Ingia kwenye Qur'ani, ingia kwenye kitabu cha Wahindi, ingia kwenye kitabu chochote ambacho kinadaiwa ni kitabu cha Mungu, uniambie kama kuna kitabu ambacho kinaweza kukuridhisha kuhusu habari za Adamu kama sio Biblia peke yake. Qur'ani isipoweka mabano hawezi ukajua mke wa Adam ni nani. Lakini kwa sababu wamesoma Biblia wakajua ya kwamba mke wa Adamu ni Hawa, ndio unaona Qur'ani ndani ya mabano wameweka ninyi mumeumbwa katika mwanadamu mmoja Adam na mke wake Hawa, lakini kwa mabano. Na vile vile hauwezi kuona Adam aliishi miaka ngapi hapa duniani kwenye Qur'ani, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hakuna andiko linasema Adamu alikuwa na miaka ngapi, hakuna.
Aliishi duniani miaka ngapi? Nuhu aliishi duniani miaka ngapi? Hawa wote ambao wanadaiwa Waislamu wanawakubali, wanasema kuna manabii 124,000, lakini habari za manabii wanaojua ni manabii 25. Lakini hawa manabii 25 ukiwauliza waliishi wapi, waliishije, waliishi miaka ngapi, Qur'ani imenyamaza, imekuwa bubu. Lakini Biblia inazungumza maswala ambayo yanaingia kwenye akili ya mwenye swali. Maana Biblia inazungumzia kile ambacho wanadamu wanakihitaji, lakini kile ambacho wanadamu hata wakijua hakina faida kwao ama hakiwasaidii chochote, Biblia haikuandika. Ndio inasema mambo ya siri ni ya Mungu katika Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 29. Mambo ya siri ni ya Mungu, lakini yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu hata milele. Kwa hivyo Mungu ametuandikia kwenye vitabu za manabii yale ambayo tunayohitaji. Na ndio naona wakati Yesu alipokuja alikuwa anasoma vitabu za manabii, anasema ya kwamba hii imetokea ili unabii alionena nabii utimie. Kwa hivyo Biblia iko na unabii na utimilifu wa unabii, lakini Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna unabii. Na wakati mwingine nilisikia watu wengine wakisoma andiko ya kwamba ati kuna nyumba imebomoka, lakini ni unabii wa uongo. Sasa tunapouliza kwa nini Biblia ikaandikwa, ni nasoma Warumi 15 mstari wa 4. Kwa kuwa yoyote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa zaburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hivyo maandiko ambayo yametangulia kuandikwa yameandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa zaburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwa hivyo unaposoma maandiko matakatifu unapata tumaini, unapata tumaini na unafundishika kuhusu Mungu, unakuwa na elimu kuhusu Mungu. Hakuna watu wajinga kiroho kama watu ambao hawasomi maandiko, maana wao wanaamini kila kitu, wanasema ndio, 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 kwa sababu hawajasoma maandiko. Lakini unapokuwa karibu na mtu amesoma maandiko, haamini kila kitu, hachukuliwi na upepo wa kila aina, kwa sababu yeye anasema maandiko yanasemaje. Kwa mfano, ukiangalia katika hali ya ulaji leo, kuna watu ambao wanakula nguruwe na wanakwambia ni Wakristo, wakati Biblia imekataza nguruwe peupe. Yaani jambo ambalo halina mjadala kabisa. Biblia imeweka wazi ya kwamba nguruwe ni haramu, nguruwe ni najisi, usile nyama yao wala misoga yao usiguze. Unaposoma kitabu cha Walawi, kitabu cha Walawi 11 mstari wa 7, ukisoma Kumbukumbu ya Torati 14 mstari wake ni wa 7, na ukasoma kitabu cha Isaya 66 mstari wa 16 na 17. Kwa hivyo Biblia imeweka wazi ya kwamba hili halifai, hili halifai. Na leo unaona mtu anaenda anachukua nguruwe anapikia watoto, ni kwa sababu hajasoma maandiko. Kama angesoma maandiko angekuwa mwenye kuachana na nyama ya nguruwe, kwa sababu Mungu amekataza. Hivyo Biblia, unapokaa karibu na mtu ambaye ameisoma, sio kila kitu ambacho kinasemwa yeye anasema, sio kila kitu ambacho kinafanywa yeye anafanya. Maana anasema Biblia inasemaje? Biblia imekataza, Biblia imekubali. Tukiangalia kama ni siku ya sahihi ya ibada, siku sahihi ya ibada leo imekuwa na mfurugano, watu hawaelewani kwa sababu watu wengine wamekataa Biblia, wamekataa kusoma maandiko, wameiga taratibu walizokuta. Yaani wanasema ya kwamba nilikuta, nilizaliwa nikapata, nilizaliwa nikapata hii, nimelelewa kwa hii. Yaani yeye hana muda wa kusoma maandiko. Yeye imani aliyo nayo ni ya kuiga, amerithi kutoka kwa wazazi, sio maandiko ameyasoma.
Lakini Biblia inasema katika Warumi 10 mstari wa 17 inasema imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo huwezi kuwa na imani ya kurithi. Ndio naona Mungu ameweka utaratibu. Kama ni mtu anahitajika abatizwe, anahitajika kubatizwa akiwa mzima, akubali mwenyewe kubatizwa. Lakini leo wanabatiza watoto wadogo. Yaani mtu amebatizwa akiwa mtoto, hata hajui kwa sababu gani alibatizwa. Yeye anasema alibatizwa ndio apate jina la Kiingereza. Maana kuna watu wengi ambao nimezungumza nao wanakwambia mimi nimebatizwa naitwa Gerard, mimi nimebatizwa naitwa James. Yaani anajua yeye kubatizwa ni jina la Kiingereza. Huu ni msiba mkubwa. Maana Yesu wakati alipokuwa anazungumza alisema katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29, alisema hivi ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua maandiko. Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo kama wewe unataka kuwa katika nuru, kama wewe unataka kuwa katika mwanga, lazima uyasome maandiko matakatifu ya Biblia. Hakuna kitabu kingine kitakusaidia kumjua Mungu na kujua mausia ya Mungu, makatazo ambaye Mungu amekataza, kama si Biblia peke yake. Usifanye mambo kienyeji. Usifanye mambo kienyeji. Ni vizuri wakati unapokaa kwako, utembeapo, urudipo kwako nyumbani, chukua nafasi ya kujifundisha neno la Mungu wewe pamoja na nyumba yako. Kwa sababu kama unataka uwe na elimu kuhusu Mungu, hautaenda kutafuta hiyo elimu kwenye shule yoyote hapa duniani. Saa hii watu wametengenezewa mashule ambayo wanasema at the College of the Bible, Bible College. Wacha nikwambie, Bible College haitakusaidia kujua Biblia. Maana ukiangalia Bible College hiyo imejengwa kwenye msingi fulani wa dhehebu. Yaani kama ni SDA wakiwa na Bible College yao, utasoma ya kwao. Kama ni Wakatoliki wana Bible study, wana Bible College yao, utasoma Bible study ama utasoma Bible College. Kile kiko kwa hiyo Bible College ni Ukatoliki tu, ni UPCA tu, ni Uprotestanti tu. Jisomee Biblia, kwa sababu Biblia, mwalimu wa neno, mwalimu wa Biblia ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Naomba nisome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Watu wengi watakaopotea, wapendwa, watapotea kwa sababu walijenga imani yao kwenye msingi wa kidhehebu. Yaani mtu anasoma Biblia kwa mtazamo wa Katoliki, mtu anasoma Biblia kwa mtazamo wa SDA, mtu anasoma Biblia kwa mtazamo wa Waprotestanti. Ni vizuri unaposoma Biblia usiweke dhehebu hapo ndani. Soma Biblia ukijua ni sauti ya Mungu inanena nawe, ikubadilishe, ikutengeneze, ikuweke sawa, upate tumaini kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Naomba nisome kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nini katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Unasikia? Nayo mambo ya Mungu hakuna mtu afahamuye. Kwa hivyo hakuna shule nitakutuma leo nikwambie enda katika shule fulani ukasome kuhusu Mungu, ukasome kuhusu maneno ya Mungu. Utaenda kwa hiyo shule upate degree na ubaki tu mjinga, kwa sababu haukufundishwa kwa Roho, haukutumia Roho awe mwalimu wako. Kama tukiangalia ni katika kusoma, sijasema kusoma ni vibaya. Unaweza ukasoma kwa sababu ya maslahi ya kiulimwengu, Lakini kama unasoma kwa sababu ya maslahi ya kiroho, labda usome kama vile Paulo. Yaani unaweza ukasoma lugha fulani, lugha nyingi, ukajua kuongea Kiarabu, ukajua kuongea Kifaransa, ukajua kuongea Kisungu kabisa, ili wakati utakapowaendea hawa watu uweze kunena nao kwa sauti na kwa lugha ya ufasaha, waweze kuelewa ujumbe. Lakini sitakudanganya ya kwamba kuna shule utakayoenda yenye itakufundisha neno la Mungu isipokuwa shule ya Roho Mtakatifu ambaye kwa nyumba yako iko ndani. Hauhitaji kutumia pesa, hauhitaji kuenda safari ndefu. Hapo kwa nyumba yako kuna mwalimu wa walimu anaitwa Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Na Biblia imesema yule anajua mambo ya Mungu. Hivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Kwa hivyo Roho wa Mungu ndiye anaweza akakufundisha maandiko, na utakapotumia Roho wa Mungu kusoma maandiko utaelewa maandiko, hutalewa. Maana kuna watu ambao badala waelewe maandiko wamelewa. Yaani unapata mtu anatafsiri maandiko kama vile anavyotaka yeye. Kwa mfano, kuna siku moja nimezungumza na watu ambao wanakula nguruwe. Maana wanasema nguruwe ni tamu sana. Lakini nikawasomea ndani ya maandiko nikasema hakuna nabii wala mtume wa Mungu amewahi kula najisi. Akaja akaniambia, wewe Bwana Dasha, kwa nini wewe umeamua kufundisha kitu ambacho Yesu amehalalisha? Yesu amehalalisha, Yesu ametakasa chakula chote. Nikamwambia, hey, kumbe Yesu ametakasa chakula. Chakula zote ametakasa. Nikamwambia, na nguruwe ni chakula. Nipe andiko nguruwe ni chakula. Nipe andiko panya ni chakula. Nipe andiko kinyonga ni chakula. Hawa watu ambao wanatumia andiko la kusema ya kwamba Yesu ametakasa vitu vyote, wanyama wote wametakaswa, hali kinyonga, hali nyoka. Kwa nini umechagua sasa? Si ungeanza kula wanyama wote, ukule wanyama wote wote bila kuangalia mijusi, fisi. Maana kwa lile andiko wanasema ametakasa wanyama wote. Sasa kwa nini katika hawa wanyama umechagua tu nguruwe? Ukitaka kujua watu namna wanavyodanganya watu kwa akili zao, si maandiko wanasoma. Nikamwambia mkutadha wa andiko, Yesu aliwatetea wanafunzi wake waliokuwa wanakula bila kunawa mikono. Hawakuwa wanakula vinyonga hapo, hawakuwa wanakula nguruwe, lakini walikuwa wanakula chakula. Yesu akasema, nimetakasa chakula, hata wakila hakitawadhuru. Hata kama kiko na kama mnadai kwa mikono yao kuna germs, wakila chakula bila hiyo mikono hawajanawa, nimetakasa, hakitawadhuru. Lakini watu kutumia andiko hilo kwa sababu wamesoma Biblia kwa mkutadha wa kidhehebu. Yaani kanisa yetu inakubali kula nguruwe. Kwa hivyo ukisoma Biblia unasoma kikanisa yenu. Unaona hata Waislamu wamesoma Biblia kwa mtazamo wa msikitini. Yaani anasoma Luka 4:16 inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Alafu anasoma nyuma ya Biblia anasema, si unaona sinagogi ni msikiti wa Wayahudi? Alafu anaanza kubadilisha. Ati unajua kuna msikiti wa Wakikuyu, oh, kuna msikiti wa Wakisii, oh, kuna msikiti wa Wajaluo. Wakati mwingine anakuambia misikiti yote si ya mtu mmoja, si ya kabila moja. Ukitoka uwe wewe ni Msomali, uwe wewe ni Mchina, uwe wewe ni nani, mnaingia kwa msikiti moja, alafu mnaswali pamoja. Lakini wakati anaposoma Biblia ili awapeleke watu msikitini, anasoma Biblia kwa mtazamo wa msikitini. Wakati hapo andiko linasema msikiti wa Wayahudi. Wayahudi walikuwa na dini yao. Wayahudi walikuwa na mafundisho yao na mafundisho walio nayo. Kwa mfano, Qur'ani inasema utawakuta walio karibu zaidi kwa urafiki na Waislamu ni Wakristo, na utawakuta walio maadui kwa Waislamu. Inaitwa Qur'ani 5:82. Wale ambaye ni maadui zaidi kwa Waislamu ni Wayahudi. Sasa kumbe Wayahudi ni maadui wa Waislamu. Tena wanakuja wanasema, si unaona Huu msikiti ni wa Wayahudi na ni msikiti, ni sinagogi. Sasa chungana na watu ambao wanafundisha Biblia kwa mtazamo wao. Na ndio naona katika kitabu cha Petero wa pili, naomba nisome mstari wa 16. Inasema hivi, katika Petero wa pili 1:16 tutasoma mpaka mstari wa 21. Inasema hivi: maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeona wenyewe ukuu wake. Maana alipopata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii, hata kama hamtaamini hiyo yenye tuliona, tuna lile neno la unabii. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Biblia imekataza watu kutafsiri. Leo makanisa ni mengi kama mikate. Yaani majina ya kuita makanisa saa hii ni kama imekwisha kwa Biblia. Makanisa imeanza kuitwa kama number plate ya gari, KBA, KBD, KBC. Makanisa imepanga laini kwa street. Hii ni kanisa, hii ni ya Wangari, hii ni ya Wangechi, hiyo ni ya Kamau. Na unasikia kwamba kanisa inaitwa ya Bishop, Bishop Wanjiru. Alafu mwanaume anaenda anapiga magoti mbele ya Wanjiru amuombe. Wakati Biblia inasema ya kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kumfundisha mwanaume ama kumtawala mwanaume. Sasa inakuwaje wanaume wanakuwa chini ya mwanamke? Hivi mnasoma Biblia gani? Wakati Biblia iko wazi inasema ya kwamba mwanamke ni wa kutawaliwa. Leo hii unapata kwenye bunge wanatetea mswada haki sawa, haki sawa. Kanisani bado wanatetea haki sawa. Naye Mungu anasema wewe mwanaume ndiye utakayetawala. Wewe mwanaume ndiye utakayetawala. Hii ya haki sawa ilitoka wapi? Maana hata Yesu katika wale wanafunzi 12 aliyewachagua hakuchagua mwanamke. Lakini anapopeana kazi, tunaweza kusema women ministry, yani kuna kazi ya wanawake. Tunaona ndani ya Biblia Miriamu nabii mke, Debora nabii mke, na tunaona kazi zingine nyingi ambazo wanawake wanafanya katika kanisa la Mungu. Lakini kuwa mchungaji, kuwekewa mikono, kufanya kazi kama vile kuunganisha harusi, kufanya kama ubatizo na mambo mengine ambayo mwanamke hajaruhusiwa kufanya. Lakini kwa sababu watu sasa wanasoma Biblia kwa mtazamo wao, ndio naona zimeigizwa doctrine za uongo na zikaingia kanisani na zikatetewa na watu. Yaani leo unapata watu wanatetea uongo hadharani. Mtu anachukua microphone ndani ya mibari, anachukua microphone ndani ya mibari ya kanisa, anatetea uongo tena kwa kifua. Na wakati atakapoulizwa swali kwa mujibu wa Biblia, anakuwa mkali sasa. Anakuwa mkali, anagadamiza, anagadamiza, hataki kujibu maswali kwa sababu anajua kwamba Biblia hiyo itamkataza kile anachokifanya. Kwa nataka kuniambia leo Bishop kama Margaret Wanjiru uende ukamhoji kwa Biblia, unafikiria hata kutia ngumi? Kwa sababu Biblia haitamkubalia kuwa bishop.
Maana hebu nisome katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Inasema katika Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu, kama unataka kazi ya bishop, atamani kazi jema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Kumbe hapa ndio uwe bishop, ni ofisi ambayo inafanywa kazi na wanaume peke yao. Sasa hawa mabishop wanawake, akina Wanjiru, akina Natasha, hawa unataka kuniambia wanasoma Biblia gani? Sasa wahoji leo na Biblia uone kama hawatatetea hoja zao kwa mtazamo wa imani yao, hawatatetea kwa mujibu wa Biblia. Ndio naona Isaya anapozungumza kuhusu makanisa anasema hivi katika Isaya 4 mstari wa kwanza, anasema wakati Yesu atakapokuwa amekaribia kurudi, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako utuondolee aibu. Unaposikia unabii inapotaja mwanamke ujue ni kanisa. Unaposikia mavazi ni matendo ya watakatifu. Unaposikia chakula ni mafundisho ya Biblia. Sasa makanisa ya leo hayataki chakula cha kutoka kwenye Biblia, lakini wanataka tu jina la kuitwa Wakristo. Hilo ndio limebaki, jina tu. Na ndio Yesu akasema, si wote wanaoniita Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Baba yangu, bali ni wale wafanyayo mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wangapi ambao siku ya leo wamebaki wenye kusimama? Imeandikwa, wachache sana. Makanisa imejaa mitazamo ya watu. Makanisa imejaa kutetea vitu ambavyo wamepitisha wao. Ndio naona leo afadhali upige Biblia, lakini usipige vitabu vidogo vidogo ambavyo vimeandikwa makanisani. Hii ndio imani yetu, hii ndio imani yetu. Hata kama kile ambacho wamekiandika kwenye vikatekisimu hizo zao tunaita dogma, mapokeo. Afadhali upinge Biblia, lakini usipige hiyo mapokeo yao. Na huwa napeana example na kanisa kubwa duniani linaitwa Catholic Church. Wakatholiki wana kitabu chao kinaitwa Catechism. Kitabu kinaitwa Catechism, kiko hapa. Hiki kitabu ukikisoma kina mafundisho kama vile purgatory, kina mafundisho kama vile ubatizo wa watoto, kina mafundisho kama vile ubatizo wa maji kidogo. Ukiangalia wa Protestanti, jina Protestant lina maana ya kwamba wameprotest, wametoka katika sehemu fulani wakakataa. Kwa hivyo Waprotestanti walikataana na mafundisho ya Wakatholiki, wakaprotest, wakakataa ubatizo wa maji kidogo na mambo mengine kadhaa. Lakini swali ni je, uko tayari kusimama leo uwaambie mapadre ya kwamba munadanganya watu kuwabatiza kwa ubatizo wa maji kidogo? Unaona kama hautapigwa gumi, kwa sababu wanafundisha Biblia kwa mtazamo wao. Leo Biblia imesema ya kwamba bishop awe mwanaume na awe ameoa. Saa hii unapata huko huko kwenye kanisa la Katoliki utapata kuna wanaume mabachara, lakini wanasema ni mabishop. Mimi ni father, mimi ni bishop. Hata akiwa yule ambaye ni bishop wao mkubwa wa dunia mzima anaitwa Baba Mtakatifu, unapata ya kwamba hana mke, ingawa wanaoa kwenye chochoro chochoro, kwa sababu ni wanaume walio na akili zao, walio na sense.
Kama za wanaume wengine. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo huwezi kuhepa. Ni kama uniambie leo wewe hukuli. Ati mimi sasa nimeokoka sikuli chakula, utakosaje kukula? Utasikia jana utakula. Hivyo hivyo Biblia inasema kila mwanaume, hebu sikia hapa. Katika Wakorintho wa kwanza 7:1 inasema kila mwanaume awe na mke wake, kwa sababu hakuna mwanaume isipokuwa yule mgonjwa ambaye hatahitaji mwanamke. Maana Mungu namna ambavyo ameumba mwanadamu ana hisia, na hizo hisia zitampelekea kuhitaji mwanamke. Kila mwanaume lazima atahitaji mwanamke. Kwa hivyo Biblia inapoweka utaratibu wa kifamilia inasema mwanaume awe na mke wake na mwanamke awe na mume wake. Lakini leo utakuja kustuka ya kwamba mtu anadai ni mtumishi wa Mungu, hana mke, hana familia. Alafu anakuja analetewa kesi za wawili waliokosana wameoana. Utatatuaje kesi kama hizo wakati wewe ni bashara, hujaoa? Naomba nisome katika hii Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2. Inasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume ampe mkewe haki yake, na hivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Msinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali. Mkijiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Kwa hivyo hapa Biblia inaweka wazi ya kwamba kila mwanaume awe na mke. Usije ukawa mtu wa wanawake tu, wewe kazi yako tu ni kununua wanawake wa barabarani. Yaani mwanamke amesimama hapa barabarani anauza mwili wake, wewe unaenda unatafuta pesa unaenda kununua. Enda oa mke wako, enda weka kwa nyumba, tena mwili wake utakuwa ni wako. Wakati wowote unamtaka, Biblia imemkubali ya kwamba akupee kile ambacho unahitaji kwa kwake. Lakini sasa angalia, mtu ni mchungaji, mtu anajiita bishop, hana mume, hana mke. Tena hawa mabishop wengi ambao unaona ni wanawake hawana waume, ni mabachara. Yaani mtu amefungua kanisa, yeye anasema ni bishop, ni mwanamke, alafu wanaume wanapiga magoti mbele yake. Mimi nashidagwa wanaume ambao mnaendaga kwa hizi kanisa za wanawake, mnasomaga Biblia upside down ama mnakuwaga na shida ya akili? Unajua Biblia inasema ya kwamba tumia akili. Ukisoma Wakorintho wa kwanza, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:34, 15:34, anasema ya kwamba tumia akili ipasavyo. Mungu amekupa akili mpendwa, na amekuandikia maandiko ili unapofanya jambo uliza maandiko yanasemaje. Wacha kufanya vitu tu kiajabu ajabu. Kama ni kukula, uliza Biblia inasemaje, tule nini, tunywe nini. Maana Biblia inasema mlapo, hebu nikusomee katika Wakorintho wa kwanza 10:31. Anasema mlapo au mfanyapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Si kufanya vitu tu ovyo ovyo. Biblia ni nuru. Watu kama wangekubali kukaa kama vile Biblia inavyosema, hata ugonjwa wa korona haugetusubua. Sasa angalia, ugonjwa wa korona umetusubua. Wachungaji wote ambao walikuwa wanasema, ninawasikia Tanzania wakisema hiyo korona tutaiteketeza, tunaiteketeza. Kwani itateketea lini? Kwani huu moto wenu wa kuteketeza korona unatumia muda mrefu namna gani? Mwaka mzima. Na korona haijateketea, na mnateketeza kwa kanisa. Itateketea kwa jina la Yesu, itateketea kwa jina la Yesu, itateketea kwa jina la Yesu. Kwani itateketea lini? Inachukua muda gani ndio iteketee basi? Yaani watu wamedanganywa, wamedanganywa, wamedanganywa na wanadanganyiwa makanisani, si mahali ingine. Mimi huwa naambia watu hadharani ya kwamba watu hawa unaona ni makahaba wanauza miili yao barabarani, na hawa watu ambao unaona wanavuta bangi. Yaani unaona mtu anavuta bangi anaenda namna hii anaongea tu. Huyo mtu hata Yesu anaweza kumuokoa wakati wowote. Lakini hawa watu ambao wamejificha kwenye makanisa Wamejazwa uongo. Uongo wao kutoa ni ngumu. Ukitaka kutoa uongo wa kanisa, enda toa uongo wa ubatizo wa watoto kwa Katoliki. Enda toa uongo wa ubatizo wa maji kidogo. Waprotestanti wote wanakubali ubatizo wa kweli ni maji mengi. Sasa badilisheni Katoliki kama nyinyi mnahubiri. Endeni kwa Katoliki. Na sasa saa hii hamwezi mkataja, maana mkitaja Wakatoliki watawafunga. Unajua tunapozungumzia kuhusu Katoliki usicheze. Katoliki si mchezo. Biblia imeitaja na imetaja ni dini ya wafalume, ni dini ya matajiri, ni dini ya wasomi. Sasa unapoingilia Katoliki uwe unajua ya kwamba unacheza na kile ambacho hakichezwi nacho. Yaani wao wanatumia nguvu walio nayo ya dunia hii, wanakandamiza watu. Yaani mtu ni mwanaume anaambiwa kuwa bishop, hajaoa, anakuwa bishop hapo. Afadhali akaoe huko kwa mtaro, akajificha huko pembeni, lakini akija kanisani, mimi ni padri, mimi sina mke, lakini ako na watoto wako shule. Kwa sababu alifanyiwa kitu ambacho hakiwezekani. Biblia ishaweka wazi, kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake mwenyewe. Kama watu wangefuata Biblia, hakuna mtu angekuwa na kinyongo, hakuna mtu angekuwa anagandamizwa. Lakini saa hii angalia, watu wamegandamizwa, dini zimekuwa mzito. Yaani mpaka watu wengine wakasema afadhali tu nikakaa tu, afadhali tu nikakaa tu na ile dini ya babu zangu. Yaani wamefika mahali sasa wanasema tutaenda kwa mlima Mount Kenya tukaseme thai thathaiya ngai thai thai thathaiya ngai thai. Sasa wewe kama unadai ya kwamba utaenda mlima Kenya ukaseme thai thathaiya ngai thai, kwa mujibu wa Biblia umekosea. Kwa sababu wakati walikuwa wanasema hivyo hawakuwa na Biblia wala hawakujua kusoma. Biblia inasema wakati huo, ukisoma Matendo ya Mitume 17:30, anasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kuwa haoni, lakini sasa anawaagiza watu wa kila mahali watubu. Sasa wewe unataka kufanya ibada kama babu yako mwenye alikuwa hajasoma Biblia. Sasa saa hii enda hapo Mount Kenya, enda ukachinje kama walivyokuwa wanachinja na wanaitisha mvua, tuone kama itanyesha. Haitanyesha, kwa sababu wale Mungu aliwasikia kwa ujinga wao. Lakini wewe unahitajika usome maandiko ili uweze kufanya matengenezo. Wacha nisome Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 30. Inasema hivi 31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Lazima uangalie Biblia inasemaje. Unajua kuna kitabu kingine watu wengine wanakisoma kinaitwa Timotheo, nafikiri ni Timotheo wa kwanza 4, ambayo inasema ya kwamba kila kiumbe cha Mungu ni kizuri wala hakuna cha kukataliwa. Hiyo ni 4:4 wa Timotheo wa kwanza. Lakini hapo 5 inasema kikiwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kuomba. Si ati ya kwamba wewe ukakule kinyonga utakufa. Utakufa kama wewe unadai kila kiumbe cha Mungu ni sawa, hakuna cha kukataliwa. Nakwambia enda kachinje kinyonga. Nenda kachinje kinyonga upikie watoto. Utapata hapo kuna mtu fulani alikuwa ameenda akafanya burudani, yani akaenda kufanya burudani na familia yake. Walipoenda kufanya burudani na familia yake, walichelewa wakafika nyumbani kama wamechelewa. Kwa hivyo wakagawana kazi, wewe enda kapasue kuni, wewe enda kakamue, wewe enda katafute boga uje tupike sima. Yule aliyeenda kuchuna boga, maana anachuna boga na ni usiku, alichuna boga na iko na kinyonga, akaenda akakatakata, akaenda akakatakata bila hata kuosha. Kwa hivyo alikatakata akakatakata mpaka kinyonga. Kwa hivyo chakula kikapikwa na kinyonga ndani. Wakaenda wakala kwenye meza, wakaenda kwenye dining wakakula. Walipoenda kulala hakuna hata moja aliamka, wote walikufa. Majirani walikuwa wanagoja watu wafungue mlango, hawafungui. Saa 1 bado, saa 2 bado, mpaka walivuja mlango. Walipovuja mlango walipata kila mtu amekufia kwenye kitanda chake, kwa sababu wamekula sumu. Kinyonga ni sumu, ukikula utakufa. Sasa unawezaje tumia maandiko Useme kila kiumbe cha Mungu kiko sawa, kinaweza kuliwa. Kula kinyoga. Nyinyi mnaotafsiri Biblia vile mnavyotaka nyinyi. Biblia haitafsiriwi na mtu. Angalia kanisa zimejaa, ni kama yani kanisa zimekuwa kama gari, kama number plate za gari, KBA, KBD, KBC zimejaa kwenye ma street ni para. Sasa hata zinafungwa. Maana ni kama zimekuwa ni kama kilabu, kama bar. Hata Uhuru anapofunga bar anafunga kanisa. Kwa sababu hata yeye ashaona ya kwamba hapa hamna kitu. Hizi ni biashara tu. Hizi ni biashara za watu. Wanafungua tu wakapate pesa zao. Yaani watu wanatumia Biblia tu kuwalaghai watu, kuwatapeli watu pesa zao. Lakini wewe unayelaghaiwa pesa yako, una Biblia nyumbani, huwezi soma. Angalia Kanyari. Kanyari amewalaghai watu. Amewaambia waweke miguu kwenye besheni. Yeye anawaambia wafunge macho, yeye afungi. Anawawekea dawa nyoka, anaweka shindano. Wakati anafungua macho anawaambia mumerogwa. Unaona maji inatoka damu na ndani yake kuna shindano. Wewe mwili wako unatoka shindano. Yeye mwenyewe kaweka shindano wakati umefunga macho. Akaweka dawa nyoka, maji kageuka ikakuwa damu. Akakwambia umerogwa. Umerogwa na nani wewe? Sasa saa hii makanisani tu ni kurogwa, ni uchawi, ni uchawi. Umerogwa, umerogwa, kuja nikutabirie, sijui nifanye deliverance, sijui nifanye nini. Nasikia tu wanaanguka tu, wanagaragara huko kanisani. Kwa sababu wajinga tu wameingia kwenye makanisa. Mtu ananunua vitu za bei kali, simu anayo, lakini hana muda wa kusoma Biblia. Biblia ukikubali kuisoma, ndugu msikilizaji, mtazamaji, nataka nikwambie hata ugonjwa huu wa korona huu unaona, hautahitajika hata kuenda hospitali. Wewe utajitibu korona kwa nyumba yako. Mimi kama unaambukizana korona niambukize, uone kama sitapona mimi. Mimi nakwambia ukweli, ambukiza mimi uone. Sijasema nitapona kimiujiza. Ati ya kwamba mimi nipeleke kwenye, unajua kuna mwingine alisema nichukueni mnipeleke huko watu wako wa korona niwaombee kwa jina la Yesu wapone. Huo ni urongo. Utakufa. Lakini kuna kile ambacho Mungu anasema ya kwamba nimewapa chakula dawa. Yaani unaweza ukala chakula, lakini chakula ambacho Biblia imesema ule, unakula chakula hicho kama dawa. Yaani ni chakula na ni dawa. Na ukikataa kukula chakula kama dawa, basi utakuja ufanye vice versa. Utakula dawa kama chakula. Na ndio dunia iko saa hii. Kwa sababu ya kukataa Biblia, sasa watu wanakula chakula kama dawa. Jana kuna mtu fulani nilimtembelea mahali. Nilipomtembelea nikapata ako na ugonjwa, sijui alikuwa anaita H. pylori. H. pylori. Alikuwa amenunua dawa za 4,000. Nikamwambia dada yangu, utatumia hizi dawa na utapona. Ni dawa kali, utakunywa unasikia kutapika, lakini hautapona. Naomba utumie vitu vitatu. Nikamwandikia vitu vitatu. Nikamwambia enda chukua hii na ni chakula tu, na uchukue hii na uchukue hii. Enda utumie uone kama utapona. Na nakwambia ninampea wiki moja hata kuwa na ugonjwa. Lakini watu wamekataa Biblia. Wachungaji wenyewe wamekataa Biblia. Wanahubiria watu kulingana vile wanavyotaka wao. Biblia ni nuru ya dunia. Inasema hivi katika Zaburi 119:105. Zaburi 119:105. Anasema hivi Mungu ndani ya Biblia. Anasema hivi. Anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo wakati unapotumia neno la Mungu hauwezi kuanguka kwenye vishimo ambavyo umechibiwa na shetani. Utamilika na neno. Neno ni taa, neno ni mwanga, nuru ya ulimwengu. Ndio Yesu anasema ya kwamba nimekuja duniani ili niwe nuru ya ulimwengu. Kila mtu anayekuja kwangu haendi gizani kamwe, bali anakuwa kwenye unuru ya milele. Lakini kama wewe utakuwa unaenda kwenye hizi makanisa hizi ambazo zinasoma Biblia kwa mitazamo ya kihera, yaani mtu anasoma amehifadhi mafungu tu ya kutoa. Toa, panda mbegu. Utabarikiwa, utainuliwa. Nakwambia ukitoa utabarikiwa. Utatoa pesa zako zote zitaenda, Na utabaki kuwa wewe ni mfungwa. Na utabaki kuwa wewe ni mfungwa. Nani aliyeandika ndani ya Biblia akasema ya kwamba Mungu anahongwa ndio abariki mtu? Kuna andiko kama hiyo? Na unasikia watu wanahubiri ati wewe utabarikiwa, ukitoa utabarikiwa. Mungu anahongwa. Mungu amekuwa polisi wa Kenya ambao ukitaka kupita kwenye mpaka lazima uwapee pesa. Si hata saa hii Uhuru amefunga, anafunga tu, anasema nimefunga, lakini wanapita tu. Kwa sababu wale alioweka pale ni watu wa hongo. Wakipewa hongo pita. Sasa hiyo kufunga kwa Uhuru ni kwake na mke wake. Ndio wamefunga. Lakini Wakenya saa hii wanaenda, kuna mahali hawaendi. Labda yule ambaye hana pengine namna anajajua namna wanavyopewa hongo. Lakini Mungu hapewi hongo, anabariki vile anavyotaka yeye. Atakubariki wewe ukimtegemea. Atakubariki wewe ukimtumainia. Na usije ukaona wewe kwa sababu hauna gari umelaaniwa. Hakuna utajiri kama wa kutosheka moyoni. Yaani kwa nini watu wasijue ya kwamba kuna utajiri wa rohoni? Yaani unaweza kuwa na mapesa kwenye akaunti, lakini wewe ni maskini kwa sababu hata neno hujui, magari unayo, mashamba unayo, magorofa umejenga, lakini haujui kitu. Lakini kuna mtu ambaye anaamka asubuhi, anaenda kibarua chake, anafanikiwa, anapata mkate wa kila siku, anaenda kwa nyumba, wanakula na watoto, wanasoma Biblia, wanaomba, wanalala. Ukienda kwa hiyo nyumba unasikia tu wanang'orota tu. Yaani wamelala, hawana shida. Lakini wengine utawapata wana magari, wana manyumba, akisikia tu anajua kumekujwa sasa. Nimekujiwa. Amegojeka, sijui ugonjwa wa tumbo, sijui ugonjwa wa nini. Anakamua hata maziwa yenyewe hakunywi. Huo ni utajiri wa saa ngapi sasa? Huo ni utajiri sasa. Yaani unaniambia ati wewe umefuga kuku, una kuku zimejaa mayai unauza, lakini mwenyewe mayai yenyewe ukunywi, ukuli, ukila unalala wote. Sasa huo ni utajiri wa saa ngapi huo? Ndio Biblia inasema utafuteni ufalme wangu kwanza, hayo mengine mtazidishiwa. Hakuna utajiri mzuri kama kutajirika ndani ya Yesu. Hakuna masomo mazuri kama masomo ndani ya Yesu. Ni watu wangapi wametumia pesa zao wakawasomesha watoto wao kwa pesa zao, yani akabaki maskini. Yani yeye alisomesha mtoto na pesa zake zote, lakini mtoto kumaliza na kupata kazi akawa karewa ule wa ajabu, akawa karewa yule wa ajabu. Hajasaidia yeye, hajajisaidia yeye, na amekula pesa zake, kwa sababu wewe ulimlea mtoto nje ya Mungu. Kama ungemlea mtoto na umsomeshe ndani ya Mungu, angekusaidia na angejisaidia. Sasa wewe umeng'ang'ana tu, oh, mtoto wangu ana degree bachelor, oh, sijui ameandikwa sijui wapi, baadaye anakuja anakuwa sasa tena ni sumbua ile ajabu. Unashindwa, huyu ni mtoto wangu kweli? Ni wangapi nimeona wakisema kwa kweli ningezaa watoto wengine, nilijikosea sana nikuzaa watoto kidogo, maana huyu mtoto nimemzaa ameharibika, sasa sina mwingine, pesa zangu zote nimetumia kwake. Shida si mtoto, shida ni wewe. Ndio naona Biblia inasema hivi. Ndio nakwambia Biblia hakuna kitu izungumzi. Wacha nikusomee katika Ezekieli 16:44. Ezekieli 16:44 inasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye methali atatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Yaani wewe umelea mtoto nje ya Mungu na unatarajia mtoto huyo awe mchungaji, awe mtii wa Mungu. Atamtiije Mungu na hujamlea katika hiyo njia? Unatarajia nini? Pesa zako zote utatumia, utampeleka shule. Akifika shule ataenda kununuliwa na akina Osado, alafu anaenda kulalwa na yeye kwa lodging. Baadaye wanakuja wanauawa, unaletewa mtoto wako akiwa maiti.
Na wewe ulikuwa umempeleka shule, umempeleka university. Ate mtoto wangu amepita sasa, nimempeleka university, sasa ameenda kusoma. Kumbe alipofika university alikuwa kahaba. Kwanza kwa university anaendaga tu mchana, anaenda darasa, lakini usiku ako kwa lodging, anauza mwili wake. Ni kwa sababu ya watu kulea watoto nje ya Biblia, nje ya Mungu. Mungu anasema mlee mtoto ipasavyo, na hata sahau hata akiwa mzee. Hauwezi ukabadilisha ukatengeneza mti umekuwa katika njia ya kukujamana, tena wewe unataka kukujua huo mti ukiwa mzee. Utaukujuaje? Inawezekanaje? Hata utumie njia gani, hata utafute trakta utaweza. Lakini utakapolea mtoto katika njia ya Mungu, maana Mungu ameweka ya kwamba wewe mzazi mtii mtoto wako, wewe mtoto mtii mzazi wako. Yaani Mungu ameweka utaratibu wa kifamilia, hali ya afya, namna unaweza kula. Serikali, hata kama serikali kama hii Uhuru Kenyatta angekuwa na wahubiri wanaotegemea Biblia, hata na wahubiri wale wenye wanaenda kwa Uhuru kukula ugali, wenye wanaenda wakiwa wanataka Uhuru tujegee, sijui tuko na ploti wapi hatujajenga, sijui tunataka utupe ploti mahali. Hawezi hubiria Uhuru, hawezi. Hawawezi kumhubiria kwa sababu hawajaenda kupeleka neno kwa Ikulu. Lakini kama Uhuru Kenyatta angekuwa na watu ambao wanafundisha neno la Mungu kwa Ikulu, nataka nikwambie tungekuwa na Kenya mzuri. Lakini kwa saa hii Kenya haiwezi kuwa mzuri kwa sababu neno la Mungu limekataliwa kutoka kwa ikulu ya rais. Kutoka kwa ikulu ya rais. Kwa hivyo Biblia kama itatumika, Biblia kama itatumiwa katika dunia hii. Unaona, katika mahakama ya kilimwengu niliwaambia hivi. Biblia inasema shahidi mmoja asimuinukie mtu yoyote kwa kosa akosao. Inaitwa Kumbukumbu ya Torati 19:15. Jambo na lithibitishwe kwa mashahidi wawili ama watatu. Saa hii enda mahakama. Mahakama ukiulizwa uko na shahidi, mashahidi wawili ama watatu ndio wanakubalika mahakamani. Hapa ndani ya Biblia Mungu alisema. Tukiongelea kuhusu falme ambazo zimeishi hapa duniani, falme kutoka ufalme ambao ulitawala wakati wa Nebukadneza mpaka utawala ambao unatawaliwa leo na Antichrist, mpinga Kristo. Biblia imetaja, hakuna nukta wala kitu ambacho kinaendelea duniani Biblia haijasema. Lakini utajuaje kama hujasoma? Utajuaje? Unaweza juaje kama haujasoma? Lazima usome ndio ujue. Hivyo watu kama watatumia Biblia, nataka nikwambie utafanikiwa katika njia zako. Saa hii ni asubuhi, unataka kuenda katika hali yako ya kutafuta mkate wa kila siku. Kwa mujibu wa Biblia, ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 inasema hivi. Kuna watu wengi sana ambao wanalia tu, kazi yao tu ni kulalamika, wakifikiria Mungu hajui habari zao, hajui shida zao. Mungu anajua, wewe ndio unayejisumbua tu. Inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Hivyo wewe utakapokuwa unaenda kufungua biashara, omba Mungu. Ambia Mungu, ninakushukuru kwanza kwa sababu ya uhai ambao umenikirimia. Ninakuomba uweze kubariki kazi ya mikono yangu. Ninaomba kufanikiwa katika lile ambalo nimekusudia kulifanya. Nisaidie, mimi ni mdhaifu, kwa jina la Yesu. Yaani wewe utakuwa unamtegemea Mungu katika mambo yako. Biblia inafundisha hivyo. Lakini watu wanafanya tu vitu tu kama kijeshi. Pa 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 pa. Yaani ni kama ana Mungu.
Anakumbuka Mungu akienda kwa kanisa, ndio utamuona amekaa tu, sasa ndio ameokoka. Lakini wakati alipokuwa huko nje weekdays, alikuwa kitu ingine, alikuwa kitu ingine tofauti. Ndugu yangu mpendwa, katika hapa katika studio yetu, naita studio maana ni studio tu kwa mujibu wangu, ingawa unaona viti viti hapa nini nini, hapo ndipo Mungu amenijalia kufikisha. Sijakuwa na uwezo wa kufanya makubwa, lakini Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo, pia Mungu atakuweka mwaminifu kwa kitu kubwa. Wacha, kuna mtu anapiga, wacha nimkate. Hivyo wakati utakapokuwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakuweka pia mwaminifu kwa kikubwa na kwa mengi. Naomba niwakaribishe kwa studio hii. Hii ni studio tunafanya Bible study, tunakuwa na debate na pia tutakuwa na kipindi cha prophecy, na naomba Mungu anijalie nipate walimu wa afya, wale wanaweza kutufundisha namna tunaweza kujikinga kupata maradhi na namna ambavyo tunaweza jitibu maradhi. Kwa hivyo nitajaribu kuwatafuta wale ambao Mungu amewajalia, ingawa hata si madaktari wakubwa wa serikali, lakini wana elimu ya kimungu na Mungu amewahekimisha. Kwa hivyo nitajaribu kuwatafuta na kuwaleta hapa ndani ya studio. Kwa hivyo usiwe unabonyesha kidunde, uwe unafuatilia katika mtandao huu. Vile vile Waislamu, leo tutajadili kuhusu utume wa mtume wenu Muhammadi. Sisi hatujamkubali, bado tumemkataa na tunamkataa kwa hoja. Kwa hivyo saa 5 kamili tutaingia katika mada utume wa Muhammadi ulitoka kwa nani? Nani aliyemtuma Muhammadi? Unaona vitabu hizi, vitabu vile unavyoona zitasema utume wa Muhammadi ulitoka wapi. Maana watu wanaweza sema mimi ni nabii, mimi ni nabii, lakini lazima unabii wako tuuchunguze. Kwa hivyo Mungu awabariki, muwe na siku njema na mfanikiwe. Tunaomba. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Asanti kwa sababu ya uhai, asanti kwa sababu ya afya, na kwa wale ambao wanasubuka kwa sababu ya maradhi inayowasubua, tunawaombea tukisema uweze kuwatembelea, waguze kwa mkono wako wa uponyaji, pia wao waweze kutoa ushuhuda pamoja na wengine ya kwamba wewe unaponya. Ninaomba kwa sababu ya kazi ya mikono yao, wafanikishe mahali wanapoenda kufanya kazi yao. Bwana, ninaomba uwafanikishe, uwabarikie kazi ya mikono yao. Ninaomba kwa sababu ya Kenya yetu hii ambao uliona ni vizuri tukae, tunaomba uweze kuanzia kwenye ikulu ya rais, uweze kunena naye ili aweze kujua mahusia yako, ili tutakapokuwa tunapitia katika hali ngumu ya kiuchumi, kifedha, kiafya, tuweze kukutegemea wewe. Tunaomba kwa sababu ya siku hii yote uweze kututagulia kwa kila jambo. Mikosi na ajali zinazoletwa na yule mwovu shetani tunazilaani tukisema sishindwe katika jina la Yesu. Kuwa pamoja nasi kuanzia sasa mpaka tamati ya mwisho wa siku, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu awabariki na muwe na siku njema, na wapenda sana. Shukrani.